Ripoti zilizotoka hapo jana jioni zimeripoti kuwa mlima Dukono umelipuka kwa mlipuko mkubwa na kupelekea mawingu mazito na moshi angani huko Indonesia. Mlipuko huo umesababisha taharuki kubwa na kuathiri maeneo ya karibu, huku majivu yakifunika majengo na ardhi. Mamlaka za Indonesia zimewataka watu kuwa watulivu na kuchukua tahadhari zote zilizoagizwa na serikali ya nchi hiyo. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa maeneo yaliyoathiriwa yamepewa tahadhari ya juu na timu za uokoaji zinafanya kazi usiku na mchana kuwasaidia wale walioathirika na mlipuko huo. Hii ni mara nyingine tena kwa Indonesia kukumbana na majanga ya volkano kutokana na eneo lake la kijiografia lililo kwenye mzunguko wa moto wa Pasifiki. Mlima Dukono ni miongoni mwa volkano nyingi zinazoendelea katika eneo hilo na milipuko yake imeendelea kuwa hatari kwa nchi ya Indonesia. Serikali ya Indonesia imeahidi kuendelea kufuatilia hali hiyo kwa ukaribu na kutoa taarifa mara kwa mara, huku watu wakiombwa kuwa tayari kufuata maelekezo ya mamlaka na kuchukua tahadhari. Mlipuko huu ni ukumbusho wa hatari ya asili na umuhimu wa kuwa tayari kukabiliana na majanga kama haya mara kwa mara.